Ziara ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo baada ya kufanyika katika wilaya tatu, amehitimisha ziara hiyo na kutembelea kiwanda cha Mati Super Brand Limited kilichopo mjini Babati mkoani Manyara, na ameridhishwa na uwekezaji uliofanywa na mwekezaji huyu mzawa Mtanzania David Mulokozi.
Mwaka 2022 mpaka 2024. Jumla ya kodi kwa shughuli za kiwanda ni Tanzania shilingi kwa 2022 kampuni yetu kwa mwaka ililipa shilingi bilioni 7.7. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na growth kidogo ikafika bilioni 7.9. Kwa mwaka 2024 ulioisha juzi tulifanikiwa kulipa kodi ya shilingi bilioni 8. Lakini kwa taarifa za miezi 6 ya mwisho wa mwaka kuna ongezeko pia kubwa la kodi ambayo sasa umeweza kufika wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo tuna mategemeo kwa mwaka 2025 tunaweza tukafikisha kodi ya zaidi ya bilioni 12. Mafanikio na matarajio. Kiwanda kimetoa ajira kwa Watanzania na kutengeneza fursa kwa watu wengine kwa kupata kipato kupitia uwepo wake. Pia kiwanda kimeweza kuchangia pato la taifa kwa kulipa kodi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ushuru wa bidhaa, kodi ya ongezeko la thamani na kodi zingine. Tumeweza pia kujenga jengo zuri la kisasa la utawala na hivyo kufanya mazingira ya kiutendaji kwa maana ya shughuli za kiofisi kuwa rafiki. Pia tumeweza kuboresha mfumo wetu wa uzalishaji kwa kufunga mashine zenye uwezo mkubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa sababu historia ya kampuni yetu tulianza kwa kufanya kazi manual. Tulikuwa hatuna mashine hata moja, tulianza manual na mpaka tukaanza kununua mashine zenye spidi ndogo, tukaendelea kugrow polepole mpaka sasa tuna mashine zenye capacity kubwa. Kwa na changamoto mbalimbali, baadhi yake ni kama zifuatazo. Uwepo wa bidhaa bandia ama wazalishaji wasio rasmi wanaotengeneza bidhaa zisizo na viwango na madhara yake kwa watumiaji kuna tafsiriwa kwamba bidhaa za vinywaji changamshi sio salama. Mabadiliko ya sera ama sheria za kodi ambazo zinaleta mazingira magumu kibiashara. Mfano, hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya sheria ya kodi kwenye ushuru wa uzalishaji wa bidhaa ambapo inatupasa sasa kulipa kodi kabla ya uzalishaji ama kuuza au uuzaji wa bidhaa tunayozalisha. Yaani kodi hiyo imewekwa kwenye malighafi ya kuzalishia vinywaji spirit.
Na mambo muhimu manne ya kufurahisha hapa. Moja, kwanza mwekezaji ni Mtanzania, kijana wetu, na hili ni jambo ambalo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inalipigania sana na anatuwakilisha vyema, kwa sababu wakati mwingine tunapohamasisha uwekezaji, baadhi ya Watanzania wanadhani tunahamasisha uwekezaji kutoka nje peke yake, lakini kwa kweli wawekezaji wowote wa maana katika nchi yote ni wawekezaji wa ndani, kwa sababu ndio hasa ambao wanachangamsha uchumi. Wawekezaji wa nje ni muhimu, lakini wawekezaji wa ndani ni muhimu zaidi, kwa sababu ndio hasa wanaomiliki uchumi. Kwa nikupongeze sana ndugu yangu kwa uwekezaji huu. Umeanza padogo sana, jinsi ambavyo umefikiria hapa. Umeanza na kajumba kale kadogo, sasa hivi ni kiwanda likubwa na tayari unafanya expansion. Sisi katika serikali tukipita kwenye uwekezaji kama huu tunaangalia mambo manne. La kwanza, mwekezaji ni nani? Kama nilivyosema, mwekezaji hapa ni Mtanzania. Jambo la pili, amewekeza kiasi gani? Wewe hapo umewekeza mpaka mwaka jana bilioni 11.2 kwa jinsi ambavyo umetupa taarifa hapa. Umuhimu wake hiyo ni nini? Uchumi, maanake zimeingia katika uchumi wa mkoa wa Manyara bilioni 11, hizo ambazo nukta mbili alizozieleza. Kwa hiyo tukizungumzia pato la taifa, pato la mkoa wa Manyara GDP at 4.9 trillion, humo ndani kuna mchango wako mkubwa sana. Lakini jambo la tatu ambalo tunaangalia, wafaidikaji ni akina nani? Hatua ya kwanza, Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kutengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Ndio maana wakati tunapita kwa tunaangalia wafanyakazi ni akina nani. Umeajiri Watanzania 269. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. La nne ambalo ni muhimu vile vile, tunaangalia serikali inapata nini? Kodi. Wewe unalipa kwa mwaka Kwa hesabu za mwaka 2024 bilioni 8. Na hapo hujaniambia kodi ambayo inatokana na wafanyakazi, pay as you earn, kwa sababu wale 269 wanalipa kodi pia. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo wanalifanya, lakini la ziada ni kwamba uwepo wa kiwanda chako umechagiza maendeleo ya mji wa Babati. Huu mkoa ni mpya, mkoa umeanza 2002 tu, ni mkoa, kwa hiyo mji wake wa Babati unakuwa na unakuzwa na uwepo wa investment kama hizi. Tuwaahidi wananchi kwamba sisi kama serikali tutaendelea kuwekeza mazingira ili wenzetu hao wawekezaji waweze kufanikiwa, na moja eneo ambalo tunaliwekeza kwa kiasi kikubwa sana ni umeme. Lakini wapongeze vijana wetu wa BAWASA, maji ambayo wanatumia hapa, matumizi makubwa sana kwenye kiwanda kama hiki ni umeme, maji, na huduma zote hizi mbili wanazipata. Kwa zile changamoto ambazo umezieleza, mimi kwa niaba ya serikali tunazibeba, tutaendelea kuzifanyia kazi, hususan swala la uwepo wa bidhaa ambazo hazijakidhi viwango. Hili tunalichukua kwa uzito mkubwa, na kwa kweli kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara tuwaelekeze TBS waendelee kuweka macho kuhakikisha kwamba wanadhibiti biashara ambayo haipiti katika mfumo rasmi, hususan bidhaa bandia. Hii ni jukumu la TBS pamoja na FCC. Kiswahili chake ni nini? Commission ya Ushindani. Ni jukumu lao kudhibiti bidhaa bandia, kwa sababu kuendelea kuwepo kwa bidhaa bandia mtaani inaathiri uwekezaji wa maana kama huu, inaathiri kodi za serikali. Kwa lazima TBS na FCC waendelee kuhakikisha kwamba hili jambo linakoma. Kuna changamoto ya pili umeieleza, mabadiliko ya sheria na kanuni yanayokuja ghafla. Nikuhakikishie kwamba serikali inafanya mambo mawili kwa sasa. Kwanza, tunapitia upya sheria ya uwekezaji, na mabadiliko makubwa yanayokuja ni kwamba tutakuwa na chombo kimoja cha kusimamia uwekezaji nchi nzima. Tunaunganisha ile mnafahamu EPZA na TIC, sasa itakuwa chombo kimoja kuanzia mwezi wa pili mwaka huu, Mungu akijalia, kama bunge litaridhia likapitisha sheria hiyo, tutakuwa na sheria mpya ya uwekezaji wa sekta binafsi kuanzia mwezi wa pili wa tatu. Ikipita hiyo, tutakuwa na taasisi moja, hakutakuwa na TIC, hapatakuwa na EPZA, tutakuwa na kitu kinaitwa TISEZA, TISEZA, Tanzania Investment and Special Economic Zones Authority, ndio itakuwa inasimamia masuala yote ya uwekezaji.
Kutoka hapa kilipo kiwanda cha Mati Super Brand Limited, mtaa wa Bagara mjini Babati. Jina langu ni John Walter. Kama huja subscribe, fanya hivyo leo ili usipitwe na taarifa zetu zote tunazokukusanyia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. 2025 iwe ya baraka tele kwako.